Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Lakini moja kati ya story ambayo unatakiwa kuifahamu ni pamoja na issue kuhusiana na Idris Sultan. Tunafahamu ni moja kati ya mchekeshaji kutoka nchini Tanzania, ameshafanya vichekesho tofauti tofauti, lakini ni mtu ambaye tunafahamu kupitia mitandao ya kijamii amekuwa akiposti vitu tofauti tofauti vya matani. Wakati mwingine kuna vingine ambavyo vimekuwa vikipata reaction ya tofauti, yani wahusika wakionekana kureact kulingana na kile ambacho amekifanya ama kile ambacho kimetokea, kuwa na reaction ambayo inakuwa kidogo inaumiza ama hata kupelekea yeye mwenyewe kuomba radhi ama kuomba msamaha. Sasa kuna mambo mengi ambayo yalishawahi kutokea ikiwemo issue ya Misa, iliwahi kumletea tabu sana na aliomba radhi pia baada ya kuona kabisa kwamba aligusa sehemu ambayo sio sahihi. Sasa tunafahamu sasa hivi Idris Sultan amekuwa yuko bize na mambo yake mengine, lakini mbali tu na Idris kuwa bize, kuna vitu vingi sana ambavyo yeye anastahili kuvifanya. Na moja kati ya hivyo vingi ambavyo anastahili kuvifanya, of course tumeona ana series inakuja, Jopo series ambayo inakuja. Nafikiri itakuwa ni moja pia kati ya kitu ambacho wengi watarajie kuona vitu vya tofauti kutoka kwake Idris Sultan. So right now tunafahamu Diamond pamoja na Tanasha ni wapenzi na kuna vitu vingi ambavyo wamekuwa wakisema tu vi expect kutoka kwao. Mbali na hivyo, Tanasha pia ni msanii, kwa hiyo Diamond ni msanii, Tanasha ni msanii ambaye ni mpenzi wake. So baada ya kazi ya Tanasha kutoka, Diamond ameonekana kuwa mstari wa mbele sana kumsupport Tanasha, kuhakikisha kwamba Tanasha anafika labda sehemu fulani ama anafikia malengo fulani. Ni kitu kimojawapo ambacho amekuwa akikifanya, lakini mbali tuna yeye kuwa amefanya hivyo, hatufahamu dini ya Tanasha, lakini tunachofahamu ni kwamba Kiislam kama au kiimani ya dini ya Kiislam ni kwamba kama haujaoa mwanamke haustahili kukaa naye ndani inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na maana hapo utakuwa unakuwa kinyume na zile taratibu za kidini. Kwa hivyo watu wengi wakawa wanatazamia kwamba sawa, Diamond hajaoa, lakini mbona tunamuona Tanasha yuko pale maskani yake ama yuko nyumbani kwake. Wakati huo huo Konde Boy pia tunaona Sara yupo, ila kwa mujibu wa Konde Boy amesema kwamba Sara anasafiri kuelekea Italy, kwa hiyo hatokuwepo kwa kipindi chote cha Ramadhani. So Idris Sultan akaamua kupitia ukurasa wake wa Twitter amkumbushe Diamond kwamba mwezi mtukufu ndio huo hapo, kwa hiyo anatakiwa kufanya mambo ya msingi. Akaandika hivi, kidogo ni sahau Mondi, inabidi Tanasha arudi Kenya mpaka Ramadhani iishe. Ni hayo tu, wako mtiifu mzinzi mwenzio. Hayo ni maandishi ama huo ni ujumbe ambao Idris Sultani aliamua kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hiyo ni kufuatia kile ambacho kilikuwa kikiendelea ama kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Na unaona kabisa ni mwezi mtukufu, basi ni vyema pia amkumbushe kwamba huu ni mwezi ambao kama ulimuoa basi ulistahili kuwa naye, lakini kama haujamuoa maana yake ni kwamba haustahili kuwa naye kwa kipindi hiki chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. So watu wakaanza kutoa komenti zao, wengine wakacheka, lakini mwisho wa siku lazima kila kitu tunakumbushana. Of course amejaribu kumkumbusha, lakini amemkumbusha kupitia uchekeshaji ama kupitia kichekesho. Kwa hiyo hapo kuna mawili, inawezekana alichukue ama asilichukue, lakini wewe pia unaweza ukatoa komenti yako kwa design hiyo ya ufikishaji ujumbe. Bwana Idris Sultani yuko sahihi ama hayuko sahihi? Hapa hapa kupitia FJTV.